Lengo letu haswa ni ku target the vulnerable people kama street children, beba na watu ambayo wanashona viatu. Tulitaka tuwaite hapa wakuje wakae pamoja nasi, tukaandaa lunch, chakula cha mchana ili tuweze tukule pamoja na wao na tuweze kusemezana, kwa sababu tunaona kuwa watu ambayo wako kwa street ama watoto wetu ambayo wako kwa street wamesahaulika, wengine wanagonjeka street mpaka wanahaga. Tumekuja hapa tuweze kuwaongelesha the street children, ndiposa wenye bado wako na wazazi wao waweze kurudi makwao ama nyumbani, na wenye wanakubali kwenda shule pia tuweze tusemezane pamoja na wao, tuone kama tunaweza kuwapeleka shuleni ama tuweze kuomba msaada kwa viongozi wetu wa kaunti letu la Nandi waweze kutushikilia hao watoto wetu wa street children waweze kurudi shuleni na kusoma.
Ukiangalia vyema utapata baadhi yao wanahangaika vidonda, wengine wako na ugonjwa ambao wazingatii, waendi kutafuta matibabu, na isipochukuliwa mapema inakuja inakuwa changamoto baadaye kwa mwili yao. So tuliona ni vyema tuungane nao, tumewasaidia kwa upande wa kuwasaidia dawa za kumaliza minyoo ambayo most of the time ukiangalia chakula wanakula zinatoka katika njia ambayo sio safi, vidonda miguuni. Ukiangalia vile vile wengine watakwambia ugonjwa ambao hadi wanaogopa kusema, wanaficha kwa kuwa kwa kini ukiangalia ndani utapata ni watu ambao wanahitaji usaidizi. So sisi tulijiunga nao, tumewasaidia kwa upande wa kusafisha vidonda, kuwapa madawa ambayo inaweza wasaidia.
Ningeomba sana serikali yetu ya Nandi ipate kuingililia wale watu wetu wanatutengenezea viatu, washonaji wa viatu watafutiwe mahali pa kukaa wanapotengeneza viatu zao.
Kutana na beba na chokora wote town na watu wote ambayo tumekuwa kwa pamoja na madaktari ambayo wamekuja mpaka wameshirikiana na Colketic team. Tunataka kusema asanteni sana kwa kuwasaidia hawa machokora na hawa beba na kuongea na wao na kuwaambia warudi manyumbani kwao na kuwalisha pia. Tunataka kusema asanteni sana kwa chakula ambayo mumeleta hapa siku ya leo, pamoja na viatu ambayo mumepatia chokora, mumewang'arisha na beba wote ambayo wamekuja hapa wamefurahia sana timu hii ya Colketic. Tunataka kusema tutashirikiana hivyo kwa pamoja. Mimi kama chairman overall wa soko nimefurahi sana kukuwa na nyinyi na nitasema asanteni sana. Tunaomba serikali iweze kusaidia timu kama hii, na pia waheshimiwa na wabunge wote, viongozi wa Nandi County wakuwe pia mfano kama huu ambaye wamama wamejitokeza wa timu ambaye inatoka Kapsabet hapa town ambaye ni ya Colketic. Wamejitoa, wameita madaktari, wamekuja na vitu, wamelisha mabeba, wamelisha kila mtu. Tunataka kusema asanteni sana, Mungu atawabariki. Na pia kaunti yetu ya Nandi iweze kukumbuka wamama kama hawa ambayo wamejitolea na kuweza kusimama na watoto wa watu ambaye walikuwa wamewachwa. Na hawa wamama tunataka kusema asanteni sana kwa kuwakumbuka vijana wetu, wamama, watoto, machokora wote ambaye mumewasanya na mkaweka kwa pamoja. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Okay. Daktari pia yuko.
Wapi?
Yeah.
Karibu tukufungie nje.
Ndio nashangaa.
Sasa utaje wale wa kushona viatu walisema hawana nyumba pa kushonea wana
Tuona wametufikiria, wametuletea lunch, wametuletea afya bora kwa street, na tunaomba pia wakubwa wetu pia waweze kusaidia kama MCAs, MPs, tuweze kupata ma ID, tuweze kukata kura. Wengine hatuna SHA, tunakuwa wagonjwa kwa street, tunaumia na hatuna ma ID. Ma ID wanasema wanapeana bure, na pale ukienda unaitishwa 1000. So nataka serikali iangalie mambo yetu na itusaidie kama wanabeba. Hata sisi tuko na kura, tunaweza chagua kiongozi, na wasaidie pia Colketic Foundation waweze kuendelea mbele, waweze kusaidia wengine. Asanteni sana. Mimi kiongozi.
Uko na kiatu. Uko na
Hakikisha uko na SHA. Uko na nini?
Si ndio? Tulisema si namna alikuwa na Mheshimiwa Matata alikuwa hivyo ndio maneno itaenda.